Sijui albamu ya Harmonize ya sasa hivi mimi sijui. Tumuite dada huyu atuambie, samani, tumuite dada atuambie, labda anaijua albamu ya Harmonize.
Dada njoo, dada njoo.
Anayejua albamu ya Harmonize hapa? Nani anaye hawa huku aulize nani anayejua albamu ya Harmonize?
Bwana. Nani anajua?
Ah, mimi sijui vile vile.
Eh bwana, nani anajua albamu ya Harmonize?
Sijui babake.
Haijulikani kweli, yani haijulikani.
Album.
Haijulikani bado.
Mzee wangu, albamu ya Harmonize unajua?
Ah, mimi mwenyewe sijui.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yaani mdogo wangu anafeli na atazidi kufeli kwa sababu inaonekana sasa hivi hakuna wanaomshauri, anajishauri mwenyewe.
We.
Ndio maana nikakwambia mwisho wa siku ananifanya mpaka nitake kuhama kabila kwa sababu ya vitendo vyake Harmonize.
Huyu Makonde.
Wewe huwezi kuachia mwenzio anaachia EP leo Mbosso. Wewe unakuja unaachia albamu unataka kumuua, tunauana vipi? Si uchawi huo? Mwachie mwenzio aachie ngoma, atafute riziki. Na wewe tafuta riziki kimpango wako, usivimbe. Unamuua mwenzio kwa nini? Wewe na kuingia akilini. Harmonize maisha yake ukimsoma ki appearance, kivitendo, kimaisha anavyoishi, hata akienda Mtwara nyumbani kwao, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Nyumbani kwao anaenda na mabouncer, sijui anaenda na nini. Nyumbani kwenu, wewe naendaje kwetu mimi na mabouncer? Wanaenda kunilinda nini? Nyumbani nilikozaliwa mimi, kitovu changu kimefukiwa hapo, nimecheza na watu. Unaenda na mabouncer, midume imeshiba nyumbani. Maana yake ni nini? Nikuulize wewe, tafsiri yake haraka.
Kuwa superstar.
Tatizo hilo, si ndio? Kwa ina maana anachokifanya yeye Harmonize, yani anachokifanya tu tayari ni kuvimba kule, anatumia ni kuvimba. Siku moja nilikwambia ni ushamba wa namna fulani.
Nalimba ile ngoma yake ya ushamba ile.
Nilikwambia siku hiyo tena na kurudia leo kwamba kuna maisha tunajiumbia sisi wasanii. Kwani Diamond ameimba nyimbo ngapi? Hajaimba nyimbo zingine akataja kina Fela, sijui akina nani, nimeshafulia, sijui Kikwete itakuwaje. Kwani akija kutokea kesho si ameshajiumbia? Kwa hiyo kuna maisha tunajiumbia sisi. Harmonize anachokifanya yeye anakijua ni kitu gani, ila hiyo step anaenda nayo sio, anatufelisha sisi ndugu zake ambao tunamtegemea kisanaa kama kioo cha jamii. Pia tunamtegemea Mtwara, anasimamisha mkoa na ubeba mabegani kama wanavyobeba mkoa akina Pasha au vipi eh? Watu wengine wengine wacheza soka na nini, lakini anakuja anayumba, anatufelisha kwa namna moja ama nyingine, anafeli, sijui kitu gani kinamfelisha mshikaji.
Ni kwamba hii albamu yake mashabiki wanasema albamu imebuma. Wewe umeionaje bwana Rahim? Kibega, albamu imefika wapi?
Albamu imebuma kwa sababu ingekuwa haijabuma, mimi ambaye sijaisikiliza albamu ningeisikia mtaani kama ninavyowasikia akina Mayele, ingawa siendi uwanjani. Maana yake hao watu wanafanya vizuri, ndio maana nawasikia mtaani. Sawa.
Kwa hiyo goma limeyea.
Ina maana albamu ya Harmonize imeshabuma na ndio maana siisikii.
Kwa hiyo imebuma hiyo.
Ndio maana siisikii. Ingesikika, ingekuwa imesimama sehemu inayohitajika ningeisikia. Hebu ingia mtandaoni, angalia wewe ameachia lini na watu wake, views wake wanakuja muda, yani muda gani, baada ya muda gani wanaongezeka kiasi gani, na kuna michezo mingapi imechezeka, kwa sababu kuna nyimbo ameziachia muda mrefu, leo amezibadilishia cover kuwachanganya watu. Nyimbo zimeachiwa muda mrefu hazijafikisha viewers hata 800,000, leo anazibadilishia cover ili mradi ukienda kwenye cover ukigusa unakutana na nyimbo ambayo ameshaiachia. Tafsiri yake ni nini? Kukwama huko. Kukwama huko, si ndio? Sasa kama umeshaachia nyimbo miezi 6 iliyopita mpaka leo haijafanya vizuri, leo unaiachia nyimbo ile ile unabadilisha cover photo, maana yake mtu aingie mtandaoni, si ndio? Ajue kuna mzigo mwingine, akigusa ile ile ameloa.
Ameloa.
Mwisho wa siku amejilowesha mwenyewe, anafeli. Mdogo wangu mimi naumia kwa sababu tegemezi, namtegemea. Ndio maana nimekwambia nimerudi jana na nyinyi mlikuwa mnanipigia simu toka niko Mtwara, na yaona maisha yake ya daa, na nimefika nyumbani nimeona maisha ya Harmonize na yafahamu amesapotiwa kiasi kikubwa hata hapo nyumbani na redio kibao. Hakuna hata DJ mmoja unamjua wewe Mtwara mjini ambaye hata mtangazaji tu ambaye alikuwa anamsupport toka yuko chini, hata mmoja aliambiwa bwana chukua baiskeli tembelea, utakuwa unatoka redio unaenda nyumbani. Akija na mabouncer anapiga mambo yake anaondoka. Akija na mabouncer anapiga mambo yake anaondoka nyumbani. Mimi nimeingia stand, nimenyanyuliwa, nimebebwa kwenye mabega, sina gari, sina chochote.
Rahimu huyo.
Heshima yangu jinsi ninavyoishi na watu. Je, unategemea nini? Na sijaingia na bouncer na unigusi unifanyi chochote. Sijui nimeingia free na nimeondoka na watu wamenitoa gari free mpaka hapa na ulinzi, everything is alright. Unafanyaje maisha kama yanakuwaje? Mimi naniuma ndugu yangu anafeli.
Kwa hiyo albamu hii wewe hujaguswa kabisa wala hujatikisika.
Sijui albamu ya Harmonize ya sasa hivi mimi sijui. Tumuite dada huyu atuambie, samani, tumuite dada atuambie, labda anaijua albamu ya Harmonize.
Dada njoo, dada njoo.
Anayejua albamu ya Harmonize hapa? Nani anaye hawa huku aulize nani anayejua albamu ya Harmonize?
Bwana. Nani anajua?
Ah, mimi sijui vile vile.
Eh bwana, nani anajua albamu ya Harmonize?
Sijui babake.
Haijulikani kweli, yani haijulikani.
Album.
Haijulikani bado.
Mzee wangu, albamu ya Harmonize unajua?
Ah, mimi mwenyewe sijui.
Haya jamani, nimeona albamu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Mashabiki wa hawaijui albamu ya Harmonize. Hii ni dhahiri kabisa kwamba albamu ya Konde Boy imebuma. Bwana, mashabiki wamesema hawajui kwamba kuna albamu ya Harmonize.
Sinaga itikadi za kuongea unafiki, ila binadamu tunaishi kwa makundi. Sawa, mashabiki wa yeye wataniona mimi na msnichi, ila mimi si msnichi kwa sababu naamini hata kwenye sanaa nimemuinspire kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi niko Mtwara mjini naimba, yeye bado baba yake mama yake wananisikia, ushanielewa? Kwa hiyo inawezekana nikawa ni moja kati ya watu ambao wameminspire yeye kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nazungumza kitu kilichopo kwa sababu nampenda, ni ndugu yangu. Mimi nilikuwa nabishana na watu hapa Kariakoo, Harmonize kutoka Wasafi, watu waliongea hapa, Kibega mdogo wako anapotea. Mimi ndo nikawa navimba kifua, nikasema yule mtoto wa Kimakonde nyumbani ameaga, hawezi kupotea hivyo.
Unamtetea.
Hapa namtetea mimi. Leo anakuja ananifelisha kwa vitu vya kijinga jinga jinga, vya kijinga vina akili. Yaani mimi nilivyosikia tu bwana, oh, Harmonize kamchukua Kajala, kamweka sehemu ya kampuni kuwa ni bosi fulani, nikajua hapa shughuli imeisha.
Kwisha habari.
Finish. Kwani P-Funk ameanza lini kurekodi? Na yeye ndo alikuwa mkewe akazaa naye, akumuona muhimu kumchukua na kumweka kwenye Bongo Records pale, akawa kama ni mtu mmoja ambaye anaendesha mambo yote.
Akavimba pale.
Hatimaye kilichofanyika ni nini? P-Funk left, Kajala right. Life linasonga. Nini kinaendelea? Sasa hivi naona hata nikisikiliza nyimbo zake anagusagusa tu, mara amemgusa Diamond, mara sijui kafanya. Yani kuna nyimbo ukisikia, kama kuna nyimbo moja inaitwaje ile?
My Way.
My Way. Sikiliza ile nyimbo utamwona anaimba madongo tu, anamwimbia Amona Diamond. Kweli yule ni wa kumwimbia Diamond? Leo nakwambia tena, ushanioji mara kibao. Na nakwambia Harmonize sio kumvimbia Diamond miaka 10,000. Mdogo wangu anafeli. Leo anamwimbia madongo. Je, Diamond amejibu? Kuna alichojibu?
Hajajibu.
Ina maana tayari amemdhihirisha kwamba mimi ni mkubwa zaidi yako, na nilishakwambia Harmonize mdogo wangu bado ni mdogo kiupeo, achukue watu awaweke pale. Diamond hakuwa mweu au vipi? Kumchukua Saidi Fella, Salamu, Babtale akamwambia kaeni hapa tufanye kitu kiende mbali. Anawasikiliza, anawaheshimu, ingawa wengine amewazidi ustaa. Mdogo wako analewa ustaa, yani haeleweki. Harmonize in short kwenye albamu hii sina la kuzungumza, lakini in short kwamba imebuma.
Kwisha habari.
Hii albamu imebuma, na kwa mwendo anaoenda nao sijamwona Fiesta Mtwara, sijamsikia Fiesta yoyote hapa mjini wala nchi zingine kwenye mikoa mingine. Maana yake ni nini? Siwezi jua.
Unaambiwa jamaa hataki kabisa mambo ya promo. Album imetoka kienyeji tu. Nenda huko, mashabiki wapo.
Hata wasanii wakati anawachukua, sawa, watoto wale sijui Kili na yule mshikaji mwingine nani yule anaitwa yule, huyo Kidi Kili, wote wakati anachukua aliita waandishi wa habari walijaa na vyombo, sawa. Wakati anawaleta pale, alivyowatoa, amewatoaje?
Kwenye Instagram.
Amewatoa kwenye Instagram. Na leo anayoyafanya leo anayafanya kwenye nini? Kukwama huko. Sijui unaelewa. Nani mule mule anamopita. Yaani amewatolea kule. Na huko hatimaye tena huku kwa mtandaoni. Tayari imeisha hiyo.
Unavyomuona Harmonize kwa jinsi anavyoenda, anavyoachia album zake kienyeji ama ngoma zake kienyeji, unamuona wapi miezi miwili ama mwakani huko? Maana sasa hivi tumebakiza miezi miwili mwaka uishe.
Katika maisha nikwambie kitu brother, hakuna sanaa yoyote inayopelekwa kienyeji. Unamjua Tongolanga? Tongolanga alikuwa anaimba Kimakonde kienyeji. Unamjua Saida Karoli? Saida Karoli anaimba Kiaya Kikwao, lakini bila digitali, sijui unanielewa, au media kuingilia kati na kuutoa huu mziki kuweka kidigitali, Saida Karoli leo asingejulikana Tanzania mzima. Nani huyu Tongolanga marehemu, Mungu amrehemu, asingejulikana Tanzania mzima, kwa sababu hao walikuwa wanafanya loko kinyumbani, lakini media zimekuja zimewafanya waonekane ni wasanii wa kimataifa. Sanaa ni sanaa. Kwa hiyo kama anaenda mwendo huu, shughuli imeisha. Hakuna sanaa bila haya mambo. Lazima usapotiwe kwa namna moja ama nyingine na media, utake ustake, ndivyo maisha yanavyoenda.
Utaendelea kumshabikia Harmonize kwa mwendo huu?
Harmonize ni ndugu yangu, so damu haikataliki, si unanielewa? Nitamkataa mdomoni, sio ndugu yangu, lakini wewe ukija utaniambia Harmonize Makonde mwenzio bwana, imeisha hiyo.
Nazungumzia kwenye ushabiki, utamshabikia tena ama ndo
Mimi Harmonize sio mshabiki wake, kwa sababu mimi nafanya mziki sawa, lakini katika maisha yangu hata sasa hivi unipe beat ya piano sitembei, kwa sababu tayari naona anacheza, ni mziki ambao hauna maisha.
Wewe jamaa anacheza kwenye muziki.
Yaani anacheza sio mziki wa maisha ule. Nikuulize wewe, kabla hujamfahamu Alikiba, kabla hujamfahamu Diamond, Alikiba ulikuwa umemjua hujamjua?
Cinderella.
Mpaka leo wale wameleta mziki wao wa kukopikopi na maujanja ya mziki. Je, Alikiba mpaka sasa hivi yuko kwenye nafasi gani?
Hayupo kabisa.
Umeona? Kwa ina maana mziki wake yeye anachokifanya, anaufanya mziki wake ule wa maisha wa kukaa nao pembeni. Bwana, mimi nafanya mziki wa maisha, utanisaidia kwenda nao. Akisema awachukue wale hawakopi, kesho akivuja atafeli, atahitajika kukopi kitu kingine. Arudi kwa Diamond. Harmonize ana tatizo ambalo litakapokuja kumwathiri atalia sana machozi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu level anayoifikiria yeye kwamba yupo, hayuko kwenye level hiyo, yuko kwenye level ya kawaida. Alikuwepo Mr Nice hapa, sawa, alikuwa msanii mkubwa tu kwa kikulacho, na ndo msanii wa kwanza kupiga show za hela nchi za watu.
Kikulacho
Nice alikuwa anatembea na escort na mambo kama yale. Leo hii unamuona, unaweza ukaamini maisha anayoishi. Wewe mimi hata nikupe milioni 100 unaweza usiitumie siku 3, siku 2 tu una hata 100. Kwa hiyo sio swala ya hela yako ukaona wewe umemaliza, maisha bado yapo yanaendelea.
Ningeomba Bwana RAHEEM KIBEGA usikitike kidogo kuhusu albamu ya Harmonize.
Harmonize nikimsikitikia sana nitakuwa kama namtia nuksi, kwa sababu kuna sehemu ni ndugu yangu, ila niloyazungumza ameyaelewa, ajaribu kujifunza. Sitaki kuishi na kitu kinaonekana kama ni usuda kwa ndugu yangu, ule ni ndugu yangu.
Umetema nyongo.
Mungu amfanyie wepesi tu aendelee kukiona yeye ni kizuri, akipambanie, ila kiukweli ajaribu kutafuta namna kwa hii albamu ajipange tena.
Salute sana.
Respect bro.
RAHEEM KIBEGA ametema madini yake kuhusu albamu ya mwanamuziki Harmonize. Bila shaka mtazamaji umeona madini ya RAHEEM KIBEGA.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?